Haya, watu wa Kimaswa mjambo? Yemune, muko salama? Mumefurahi kuniona? Hata mimi nimefurahi kuwaona sana. Niona wale wamefurahi kuniona kwa mkono, wale wamefurahi kuniona, wale wamefurahi kuniona. Mimi wacha wananchi hawa wakuje. Wewe usizuie wananchi kuja karibu na gari, kuja everywhere. Songa kuja namna hivi. Wewe kutoka hapo, wananchi wakuje, songeni kabisa huko, songa kabisa kuja huko. Mnazuia wananchi kwa nini? Wananchi hawa ndio wakupeleka sisi mbele. Sema namna gani? Iko mtu ya muhimu kuliko wananchi? Si wananchi ndio wa kwanza? Si wananchi ndio Mungu? Kwa hivyo mimi nimekuja hapa ili niwasalimie kwa sababu nilikuwa nimewamiss sana watu wa Kimaswa. Hivyo watu wameniambia ati hapa Kimaswa nisikuje, nikuje nisikuje. Niko huru, siko huru? Niko sawa sawa? Nione wale wamefurahi kuniona, wale wamefurahi kuniona. Mimi nimefika hapa Kimaswa kwa sababu mnasikia hivi karibuni kuna watu ambao ilisemekana walienda wakatafuta mtu huko Nairobi wakamwekelea mkono. Mimi nimesema vile wale waliekelea yule mkono, pia mimi nikuja wananchi wa Kimaswa mniwekelee mkono. Mko tayari kuniwekelea mkono? Kuna wengine wanakasirika wakati nawaambia mimi naitwa Arap Chesebe kama niko huku Cheptais. Wao wanakasirika, mimi nawaambia kama wanakasirika wakitaka wajiite wa Wanjala oro wawekeza, lakini mimi ni Arap Chesebe. Mimi ni Arap Chesebe, si Arap Chesebe. Si mimi ni Arap Chesebe. Na ndio nimekuja hapa nikasema wacha nitafute baraka ya wananchi. Mko tayari kunipatia baraka? Mko tayari kuniwekelea mkono? Wekelea mimi mkono, wekelea mimi mkono. Haya, mimi naambia wale watu ambao walikuwa wananicheka ati mimi natembea peke yangu. Saa hii nawaambia sitembei peke yangu, natembea na wananchi wa Mount Elgon na wananchi wa Cheptais na wananchi wa Kimaswa. Si mtatembea na mimi? Si mtanisukuma mpaka mbele? Wale wakinitisha, nyinyi wa mama mfunge mimi kwa mgongo na leso, mtembee na mimi. Wanajaribu kuniambia ati mimi ati nimesema ati siwezi kupitia kwa wale, ati mnakuja kwa nyinyi wenyewe direct. Mimi nawaambia nyinyi, mimi sijabagua viongozi wowote. Niko na viongozi wote hapa. Wale ambao hawako hapa ni wafuasi wa yule mtalii kutoka Nairobi. Na kama wewe ni mfuasi ya mtalii kutoka Nairobi, uachane na mimi, nijipange na wananchi wa Cheptais, nijipange na viongozi wa Cheptais ili kusonga mbele. Siko namna hiyo. Kama wewe ni pastor wa kanisa ya SDA, unaweza sema kwamba atuende kwa kanisa ya Pende ndiyo pastor ya huko akufundishe kuhubiri Injili? Si unahubiri Injili kuliko vile SDA wanahubiri? Wewe kama ni father Mkatoliki ukiendesha maneno ya misa, si unaendesha maneno ya misa vile itikadi ya Katoliki inasema? Hauwezi ukaenda kwa kanisa ya KAG wakakufundisha vile unaendesha Injili. Kwa sababu yule ambaye anasema ati mimi nimekataa kufanya kazi na yeye, sijakataa kufanya kazi na yeye, ni kwa vile tu yeye ni wa dini tofauti, sio wa imani yangu. Yeye imani yake ni ya mtalii, sababu yeye akae huko kwa mtalii, mimi nikae na wananchi, tushirikiane, tubadilishe maisha ya watu ya Cheptais.
Kweli si kweli? Tuko na mama mwingine, mama yetu hapa wa zamani, alikuwa rafiki yangu zamani, akanitoroka, anaitwa Jane Chebet. Huyo Jane Chebet, mnaona nimtafute ama niwachane na yeye? Niwachane na yeye ama nimtafute? Niwachane na yeye. Yeye ameniambia ati nikija hapa Kimaswa, ati yeye alikuwa MCA wenu ati miaka 10, ati akaleta maji hapa, maji ya mfereji iko kwa tabu, ati amelete. Hakulete. Hajaleta maji hapa. Hakuleta hapa. Kwa hivyo mimi nawaambia watu ya Kimaswa kwamba yule MCA ambaye mtanipatia akuwe mfupi, akuwe mrefu, akuwe mama, akuwe mzee, akuwe kijana, kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha tuko na maji ya kutosha hapa, ndio watu wasitembee kwenda kutafuta maji ya mtoni. Sisi ni watu ya kufanya kazi, watu wa Kimaswa. Watu wa Kimaswa, nyinyi mkipima wale wakora watanishinda ama tutawashinda? Tutawashinda mapema asubuhi, watakuwa wanalilia kwao. Nimesikia mwingine anapenda kutembea hapa akisema ati mimi ni mwembamba, ati kilo yangu haifiki kama ya kurukuru. Nyinyi mkiona huyo mtu nikimpatia hii akili yangu sana kwa mwende simu, sababu akili yangu mingi haiwezi kubeba. Nyinyi mkiona yule mtu anashinda kweli yule, mwambie yeye akitaka kiti ya governor atafute kiti ya governor, wananchi wataamua. Siko namna hiyo? Lakini mkipima, mimi yule mtu mimi ndio washinda. Kwa maombi ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za wananchi nitashinda hiyo watu mapema asubuhi, watakuwa wamepotea. Ama namna gani? Eti wanasema ati mimi siwezi kuwa gavana ya Bungoma ati kwa sababu nilizaliwa Kimilili, ati sikuzaliwa Mount Elgon, ati sikuzaliwa Sirisia. Hawa watu sikizeni, mimi kuzaliwa Kimilili haikuwa uamuzi yangu, ilikuwa mapenzi ya Mungu na vile mama aliamua kuolewa Kimilili ndio nikazaliwa kule. Ama namna gani? Mama yangu angeolewa hapa Kimaswa, si mimi ningezaliwa hapa Kimaswa? Mama yangu angeolewa Sirisia, si ningekuwa Sirisia? Hatutafuti gavana kwa kutoka sehemu fulani. Tunatafuta gavana ambaye ako na maono na ambaye amethibitisha kwa miaka kidogo ambaye amepatiwa kama mjumbe, kama kiongozi, ameleta mabadiliko katika maisha ya wananchi. Nyinyi vile mnaendelea kunipenda hivi, kuna watu wanashikwa na pressure. Akisikia watu wa Kimaswa wamenipigia makofi, kuna watu wanashikwa na pressure, kuna watu wanashikwa na dukuduku, kuna watu pressure inapanda. Mimi niambia wale wananchi, vile wananchi wamenipenda hivi, wale wa kukasirika, wale wa kupandishwa pressure, na waambia shauri yenu, pressure itapanda, shauri yenu. Ama namna gani? Kimaswa hoye! Kimaswa hoye! Hii kiti ya gavana watu wa Kimaswa mkiona mimi naweza ama sitoshi? Mimi natosha ama sitoshi? Niko chonjo, siko chonjo? Nione wale wakisema niko chonjo, niko chonjo, niko chonjo. Jambo yangu ya mwisho, watu wa Kimaswa, mimi nimefurahi kufika hapa kwa sababu nimeona hata polisi wako hapa. Hawa polisi wa Kimaswa ni polisi wazuri sana. Kwanza yule amesimama hapo ni rafiki yangu, watu tunakaa na yeye huko Bungoma huko, yeye anakunywa Tusker, mimi nakunywa Pilsner. Sasa nimeambia huyu bwana polisi kuanzia siku ya leo asikamate watu ya busaa na watu ya chang'aa sana na kwenda kuwafunga. Ama namna gani? Kwa sababu ile siku yenye parapanda italia, isemekana walevi wapande laini hapa, mimi nitakuwa kwa hiyo laini hapo, OCS wenu atakuwa kwa hiyo laini hapo. Sasa hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake. Ama namna gani? Na nimemwambia hata kama serikali itamsukuma kwamba lazima akamate watu, awakamate siku ya Jumamosi kama leo asubuhi, awapeleke kwa SDA, wale wa SDA pastor wawekelee mkono waache kunywa pombe. Akamate wengine siku ya Jumapili awapeleke kanisani, na yeye pia akifika pale apige pia magoti, pia awekelewe mkono ndio aache kunywa pombe. Ama namna gani? Si pombe ni pombe. Hata Tusker si ni pombe, Chang'aa si ni pombe, Glenfiddich si ni pombe. Hata yule rais wetu wa zamani Uhuru Kenyatta, Ilikuwa kama hajakunywa pombe, mkono alikuwa anatetemeka namna hivi. So hakuna haja ya kuhangaisha mwananchi ya kawaida ambaye anakunywa busaa, ambaye anakunywa chang'aa. Kama ni kumkamata, akamatwe, apelekwe kanisani, awekelewe mkono na pasta, awache kunywa pombe. Kweli si kweli? Wale wengine walikuwa wananichekelea juzi, mmesikia rais akisema ameleta pesa ya kusaidia vijana, ile ambayo inaitwa Nyota Program. Si mmesikia? Tena rais amesema anakwenda kutafuta pesa ya kusaidia single mothers. Mlisikia? Vile mimi nilikuwa nasema hapa Bungoma kwamba kunataka tubadilishe sheria ile ambayo itashughulikia wale wananchi wote, haswa wale ambao wako vulnerable, wale ambao hawana pesa. Vile serikali inatoa pesa ya wazee ya miaka 60, mimi nimesema tubadilishe ile sheria, na tayari rais ameanza kuongea kama mimi. Rais amesema anaenda kutafuta pesa ili wale wamama wajana ambao wamefiwa na wazee wapatiwe pesa ya kufanya biashara. Na amesema si tu wale ambao wamefiwa na wazee peke yao, kuna wengine wengi wazee hawajakufa, wazee wako hai, lakini mzee alienda Kisumu haonekani nyumbani. Mzee alienda Mombasa haonekani nyumbani. Mzee alienda kutafuta kazi Nairobi haonekani nyumbani. Mzee alikuwa na bibi mweusi, bibi mfupi, akaenda huko Nairobi akapata Wamboi wa Brown, akaanza kusema nyumbani yeye harudi. Wamama kama hao pia wasanywe, wawekwe ile kundi ya kupatiwa pesa ya kufanya biashara ili maisha yao. Tuendelee mbele, tusiendelee mbele? Tusonge mbele, tusonge mbele. Jambo yangu ya mwisho ndio nikaribishe marafiki zangu. Kuna wengine ambao wamekuwa wakitembea wakisema ati rais wetu William Ruto hati hajaleta maendeleo. Mimi ningependa kuambia hawa watu hivi, rais wa nchi ya Kenya ako kama yule mtu ambaye anatafuta rasilimali ya Kenya, alafu anaunda keki huko Nairobi, keki kubwa ya Kenya, alafu wale watu ambao viongozi wamewachagua hao ndio wenye kuchukua kisu kukata keki na kupelekea watu yao. Mimi vile nilifika huko Nairobi nikapata rais wetu William Ruto ameunda keki kubwa ya kitaifa, nikachukua kisu nikakata milioni 70 ya kujenga Huduma Center huko Kimilili, ndio watu wasitembee kwenda Bungoma kutafuta huduma ya serikali. Hiyo ni kutumia nguvu yangu kama mjumbe ya kuchukua kisu na kukata keki. Lakini kama kuna mjumbe ambaye anasema ati Rais William Ruto hajafanya maendeleo, mimi ningependa kumwambia rais wa nchi ya Kenya ako kama bishop mwenye anaunganisha kijana na msichana wakati ya kufanya ndoa. Nyinyi mkijitokeza kama mmeoana, mnaenda kwa kanisani, mnaenda mbele ya padri, mnaenda mbele ya father, anawaunganisha, anawavalisha pete. Padri akishawavalisha pete, mkienda nyumbani, kazi ya bishop inakuanga imeishia kanisani. Wewe mwenyewe ndio mwenye kuamua kitanda uweke kwa sitting room, uweke kwa bedroom, karibu na dirisha ama karibu na mlango. Kweli si kweli? Yule mjumbe ambaye anasema Rais William Ruto hajaleta maendeleo, huyo ni kama kijana ambaye bishop anamuunganisha na msichana, alafu kufika kwa nyumba analala chini ya kitanda, alafu analaumu bishop hataka kufungisha ndoa vizuri. Tumeelewana? Kwa sababu sisi wote tumechaguliwa kuenda Nairobi, ukiwa seneta, ukiwa mjumbe, ili kupambana kuchukua kisu na kukata keki na kuletea watu yako. Kweli si kweli? Huyo rais wetu William Ruto tutamrudisha tena kumpatia miaka mingine 5 tena ikuwe 10. Nikisema William Ruto mnasema two term. William Ruto, William Ruto, William Ruto. Nione two term ya William Ruto, William Ruto, William Ruto. Mimi hapa Bungoma nimesema kwamba kiti ya rais Samoei Ruto ashachukua. Kiti ya gavana ya Bungoma Didmus Wekesa Barasa Arap Chesebe ashachukua. Kama kuna mtu anatafuta kiti ya rais kutoka hapa Bungoma, kama kuna mtu anatafuta kiti ya gavana kutoka hapa Bungoma, viti hivyo vimechukuliwa. Afadhali watafute ufalme ya mbinguni ambayo iko free, vile Biblia inavyosema. Siko namna hiyo? Tuendelee mbele, tusiendelee mbele? Niko na marafiki wangu hapa, nataka wawasalimie, alafu wakimaliza kuwasalimia Hata mimi nawasalimia nyinyi kila mmoja kwa mkono, kumsalimia kwa mkono. Na mimi nikisalimia mtu nakusalimia na salamu yako wewe binafsi. Maneno ya kuchukua watu sijui 10, sijui 20, sijui naunganisha, alafu napea salamu moja, mmoja anatoroka. Hiyo maneno hiyo mimi sifanyangi maneno kama hiyo. Hiyo mimi ni wachana hiyo kabisa hiyo. Yuko mwingine alichukua mama 20 na vijana 10 akaunganisha, alafu anapewa mama 5 na vijana 5, 1000 atuende wagawane. Sasa ile pesa ikapatiwa mama. Sasa ile mama alikuwa anatembea kutafuta change. Mzee mwingine, kijana mwingine hata akai kama bwana yake, amekatalia mama kwa rinda ati astroke na pesa. Mzee akaona picha, akaambia mama, mama akafanya kesi kubwa kabisa nyumbani. Mimi sitaki hiyo kesi kabisa. Niko na marafiki zangu hapa, nataka wasalimie. Wapi microphone nyingine? Wapi microphone nyingine? Haya. Patia huyo anaitwa Jemima Temko Com awasalimie. Patia Jemima.
Haya, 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 Mlembe, Mlembe swa, Mlembe mia, Ochamune, Kobwa. Asante sana. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru sana Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa kwa kukuwa kiongozi wa kusema na kutenda. Mheshimiwa alisema atakuja kutusalimia na leo amekuja kutusalimia. Amekuja hajakuja? Amekuja hajakuja? Mheshimiwa ni wa kusema na kutenda. Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa, hapa vile tumekaa hapa kuna wamama ambao ni wafanyibiashara. Kuna wamama ambao wako na vikundi. Kuna wamama ambao wanahitaji msaada. Mheshimiwa, kuna vijana ambao wamejitokeza, vijana ambao wamesoma na hawana kazi. Mheshimiwa, kuna wazee hapa ambao wako na nguvu, wako na nguvu ya kufanya kazi, lakini wameamua kwa sababu wewe ni kiongozi wa kusema na kutenda, watakupigia kura ili uweze kuwashika mkono. Akina mama hai! Akina mama hai! Si mumesema mtapigia Mheshimiwa Didmus kura? Mheshimiwa Didmus, nataka nikuambie ya kwamba watu wa mlima tuko watu aina mbalimbali. Mheshimiwa, hapa tuko na Wateso, Mheshimiwa tuko na Wasabaot, Mheshimiwa tuko na Wabukusu, lakini sisi tunapiga kura yetu kama block. Mheshimiwa, sisi tutapiga kura yetu kama block kwa sababu tumesemezana na tukasema hatuwezi kupangwa. Mheshimiwa, hawa mama wamenituma na neno moja. Wameniambia kwamba wale watu wanakulazimisha, wanakuambia ati wapatie manifesto. Wameniambia nikuambie kwamba manifesto yako iko katika mioyo yao. Akina mama hai! Akina mama hai! Hatuwezi kulazimishwa kutoa manifesto yetu saa hii kwa sababu tunajua siri yao watu ambao wanataka manifesto yetu. Sisi tumeamua mheshimiwa akileta manifesto yake tutasoma, tukague na tupigie mheshimiwa kura. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki.
Huyo mama anatosha ama atoshi? Ako sawa? Hayuko sawa? Ako sawa? Tuendelee na yeye mbele. Mtatuunga mkono. Manifesto yetu ya kwanza ni Didmus Wekesa Barasa kuwa governor ya Bungoma. So walikuwa wanataka manifesto. Hiyo ndio manifesto. Au waseme manifesto yao, mimi manifesto yangu nitasema. Ama namna gani? Haya, niko na rafiki yangu hapa anaitwa Peter Kibet Sirai. Panda pale salimia wananchi.
Kimaswa, hamjambo? Bwana asifiwe. Mimi vile mmeambiwa naitwa Peter Kibet Sirai. Mimi nyumbani ni hapa Cherendio. Wangapi wanajua Cherendio? Cheptais Ward, Cheptais Ward, Cherendio. Asanteni sana. Mimi nimekuja siku ya leo ili niwarai watu wa Kimaswa na Cheptais Ward kwa jumla kwamba tuweze kumuunga mkono gavana mtarajiwa Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa ili 2027 akuwa gavana wetu. Ile kazi mzuri amefanya Kimilili aweze kufanya hapa Bungoma yote, ama mnasema namna gani? Ya mwisho nikimaliza, unajua ukienda ugenini Alafu uko na koti ya kuomba. Mtu mwenye koti anakuambia wewe Peter Kibet Sirai, kula hiyo kuku pole pole kwa sababu hiyo supu itaangukia hiyo koti yangu. Sasa hiyo ukikula namna hiyo utashiba kweli? Sasa iko wanaume wanane waliungana huko Nairobi, wanatuletea koti ingine inatoka huko Westlands. Wangapi watavaa koti ya kuletewa? Mnataka koti ya kuletewa? Wangapi wanasema heri koti yetu ya Kimilili, koti yetu ya Kimilili, koti yetu ya Kimilili? Na 2027 mchague Peter Kibet Sirai ya kwa MCA wenu Cheptais Ward, mambo itakuwa sawa sawa.
Haya. Haya.
Asanteni sana.
Wapi Timothy Chumbe? Timothy yako wapi? Wapi Timothy Chumbe yako wapi? Panda pale. Naongea lugha yetu ya nyumbani ya Kisabot, unachanganya namna hiyo.
Asante sana, asante sana, asante sana kwa kufika kwa Mheshimiwa Didmus Barasa. Pamenywabe Kimaswa Mriena, Mlembe Lundi, Mlembe Swa, Mlembe Mia, Mlembe Te, Wele Chikabi, big up support Wajamune, Wajamune, Wajamune Sibak. Kwa wakati agiaindet, wateso wangu, ebakiro, ebakiro, era machuti. Mungu awabariki. Mimi naitwa Chumbe Kones Timothy. Mimi ni mkazi wa hapa. Nataka kushukuru Didmus. Hatujaanza kutembea leo. Huyu ndiye gavana anatosha kwa sababu alianza zamani kutuguza mioyo. Alianza zamani kututembelea. Ametufikia mpaka kwa milima mahali wengine hawatafika. Mnangoja ile ambaye anataka kuchukuliwa pole pole atafika huko lini? Huyu anapanda milima. Nakumbuka tukiwa huko juu Kamarang, niliongea Kibukusu mpaka akatoa pesa akisaidia wanafunzi wetu. Kwa hivyo huyu ndiye anatosha. Bana befe mwenye nanu. Ba aliyo kundi kweli. Ine nyene niyo huikina.
Haya.
Ine nyene niyo huikina.
Haya.
Zono hesaba nandi kwima no kukenda naye kukwe khwime kukwe khwime abukule 2027 winanga na abukula gavana Didmus ino sehe saba mundikie ni kwa MCA wenu, alafu tutembee na yeye tuwaguze na tuwainue.
Haya.
Wangapi wanasema hivyo hivyo? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, tuko hapa. Wapi kijana anaitwa Jeff Wambulua? Wapi Jeff? Panda pale. Haya.
Vandu vekimaswa mlembe, mlembe swa, mlembe mia, oje mune. Vandu vekimaswa, leo Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa amefika hapa. Mheshimiwa, watu wamekuwa wakikungoja kwa muda mrefu na leo wanashukuru sana kwa kufika kwako. Ukweli si ukweli? Ukweli si ukweli? Mheshimiwa, huyu wakati nilikuwa hapo mwezi ambaye imepita, nikaona kuna picha iko na watu 9. Mmoja anakaa kama broka broka, mwingine anakaa kama mtalii mtalii, mwingine anakaa kama mchuruzi ya mahindi anatoka hapa chini. Hao watu wakakuja wakaekelea mtu ambaye si wa Bungoma mkono na wanataka akuje kuwa gavana. Waende wasiende? Waende wasiende? Tumetoka tujatoka. Sasa mimi nataka niseme nikimalizia, mheshimiwa, hapa Kimaswa kuna vijana, kuna kina mama ambao wako na miradi ambayo watakuomba, lakini kwa leo nataka niwawakilishe na nitakupatia report kwa sababu ya muda uliokuwa mchache.
Haya.
Na pia nikimalizia, watu wa Kimaswa, mkiangalia huyu gavana wetu akikuwa gavana na kijana rais ndogo ndogo kama mimi nikuwa MCA, hii kazi natosha sitoshi? Natosha sitoshi? Niendelee nisiendelee? Gavana, umeona na watu wa Kimaswa wameongea kwa sauti moja, tutembee pamoja.
Haya.
Didmus for governor, Mbulu for MCA. Asante sana.
Haya. Huyo wewe mzee Masudi. Neno moja pale mzee Masudi. Dakika moja.
Mimi ni Masudi natoka hapa Kimaswa. Kimaswa mjambo. Bas, sasa leo ni siku ya Didmus. Didmus ni mtu ambaye ni mchapakazi. Ukienda kule Kimilili hakuna ambaye anamshinda hapa Western Province, hata Kenya yote. Sisi tunataka yeye kuja 2027. Didmus ndio gavana wa Bungoma, si ndio? Mimi nimetembea tangu Uganda mpaka Kaptama, nikipita ndani msituni, hata mpaka msituni yote, hata nyani wanasema gavana ni Didmus.
Haya. Haya.
Didmus ndio gavana.
Sasa tunasema namna gani?
Haya.
Asanteni sana kwa kupokea governor.
Tuko na mama hapa anaitwa Fatuma Mono. Mama panda pale. Panda pale. Panda pale. Wapi Fatuma Mono, salimia. Haya, patie microphone huyo. Huyo kofia ashuke chini kwanza. Huyo basi.
Basi watu wa Cheptais Ward, hamjambo? Hamjambo watu wa Cheptais Ward? Wapi kelele za Mheshimiwa Didmus Barasa? Wapi vigelegele? Basi mimi ni Fatuma Temka Mono, ninatoka kule Cheskaki Ward. Sisi kule tuliamua ni Didmus Barasa 2027 governor wetu Bungoma County. Sijui nyinyi watu wa Cheptais mnasemaje? Nione kwa mikono, nione kwa mikono, nione kwa mikono. Kwa hivyo wekee baraka, baraka. Asante sana. Kwa hivyo najua atatufanyia kazi ila amesema, sivyo? Kwa hivyo weka katika mawazo yenu, katika maono yenu ya kwamba yeye ni mtu wa watu wote. Kwa hivyo asanteni sana.
Haya. Wewe last man, panda pale kijana, dakika 2, dakika 1. Salimia hapo namna hiyo.
Wananchi wa Kimaswa, hamjambo? Mikono ya Didmus juu, mikono ya Didmus juu. Moja, nataka kusema kwamba shukrani sana Mheshimiwa Didmus, tukiwa na matatizo kwa hii area wewe unatusaidia hasa. Hiyo tunasema shukrani. Shukrani nyingine nataka kukuambia ni ile Huduma Center unatujengea kule Kimilili. Mheshimiwa, najua watu wa Mount Elgon ndio tutafaidika zaidi. Mheshimiwa, tena niseme kwamba kuna wakati mashule 5 huku Mount Elgon ulitupatia basari. Pia nasema shukrani kwa kuangalia watoto ambao hawajiwezi. Mheshimiwa, nataka kupatia assignment moja. Disemba sisi tuko na tournament na hao watu wanapenda michezo wa hii area. Mheshimiwa, tunakuomba uweze kutupanga hii Disemba at least furahi pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Timothy Chemos Tumwet.
Haya, wapi Ikwara? Nitakuita. Wapi Ikwara? Ikwara panda hapo dakika 1. Haya. Dakika 1.
Watu wa Kimaswa, hamjambo?
Huyu ni mteso wetu jirani yangu.
Mikono ya Didmus juu, kila mtu wevu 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 wevu, mikono miwili. Baraka kwake. Baraka kwa Didmus. Hii si ya nini? Haya. Number 1, Didmus Barasa, our incoming governor, sio mtu wa kuomba kura. Ukienda Kimilili kazi yake inaonekana. Watu wa Kimaswa, mkitaka watoto wetu wa Kimaswa wasome, ni nani? Ni nani? Bila kupoteza wakati, governor, mimi na ombi moja ama mbili. Number 1, hapa Kimaswa, sikiza vizuri, nina mwanafunzi mmoja anasoma Iregi TTC.
Haya.
Huyo mwanafunzi amekosa kwenda college karibu muhula mitatu. Anaitwa Brighton Kones. Sijui ako wapi. Baba, nakuomba.
Haya. Baba yake anitafute saa hii hapa, wewe endelea. Huyo mimi alikuja pale, mimi na nimalizana na yeye mara moja aende shule.
That's good. Makofi. Number 2, baba, wewe ni baba wetu Bungoma County. Tumekuwa na baba mwingine ameaga. Sasa wewe utakuwa baba wa Bungoma County. Na nakuomba hivi baba, pia na ombi kutoka kwa walimu. Kuna shule 8 katika hii sub county ya Cheptais hawakupata pesa za junior school. So these teachers wanaomba ya kwamba they are going for a seminar Mombasa.
Haya.
Wanakuomba msaada wako.
Sawa.
Number
Sasa wanataka pesa ya JSS ama pesa ya transport ya kwenda Mombasa?
transport kwenda Mombasa.
Ya kwenda Mombasa.
Yes.
Hawataki pesa ya JSS?
JSS iko huko.
Okay.
Imeenda Nairobi. Alafu number 3. Hao watu wote ni watu wako.
Asante.
Wateso, Savo, wote wote ni watu wako.
Haya.
Kura ni kwako.
Asante sana.
Asante.
Wapi Obachi? Chairman ya bodaboda ako wapi? Wapi Obachi ako wapi? Obachi ako wapi? Yes, bana pale Obachi, huyu ni chairman ya bodaboda. Anaitwa transport manager. Low altitude driver, wale watu wa kuendesha ndege chini.
Wananchi wa Kimaswa mjambo. Hebu nione salamu za Didmus juu.
Hebu nione salamu za Didmus. Bwana Mheshimiwa, mimi nitakuwa mfupi. Kwanza nakushukuru kwa kazi ambayo umefanya. Hao watu wa Mount Elgon wakipita kule Kimilili wanaiona, kuna kazi kidogo kidogo mheshimiwa umetufanyia hapa huwa tunaiona. Nashukuru kwanza nikisema ni asante kwa sababu umesimama na sisi. Ila mheshimiwa, jambo langu ni moja, mimi naagirisha vijana wangu wa bodaboda, na unajua kazi yao ni ngumu. Wanafanyia kazi nje, vumbi, mvua ikionyeshea hakuna mahali unaikama. Mheshimiwa, nilikuwa nakuomba kwa heshima yako, kwa sababu wamesema watasimama na wewe. Tafadhali unisaidie unichengee sheti mbili hapa Cheptais, itakuwa sawa mheshimiwa.
Haya.
Asante.
Mimi nitaambia yule kijana wangu anaitwa Boni alete hiyo vibanda nimwekee ingine ajenge vibanda mingi ikiwa kila mahali. Haya. Wapi kijana mwingine anaitwa Ngotoro ako wapi? Ngotoro ako wapi? Bas, dakika moja.
Vijana hoe! Vijana hoe! Wamama hai! Mheshimiwa Didmus, karibu Kimaswa. Sisi tukikuangalia wewe tunajua wewe ndio governor. That is the face of a governor. That is the face of a one man army. Hahitaji mtu mwingine. Wale makatelo wenye wamejaa kwa ule mtalii, hao watakuwa na control, hamtakuwa mnafikia huyo governor. Huyu ni one man army, unapita tu kwa Jemima hapo, unakutana na governor anakusota, unaenda nyumbani. Vijana hoe! Wapi mkono wa Didmus Barasa? Mkono wa Didmus Barasa. Mheshimiwa, niko na request moja tu.
Yes boss.
Vijana wa Kimaswa wameniambia hapa kuhusu security ya Kimaswa ya kwamba walikuwa na police station hapa na imetolewa kwa sababu wameficha hao, wanajificha ndani ndani kushika kahawa. Kila mtu ako na freedom ya kahawa yake, ametoa kwa shamba yake, anapeleka place anapeleka. Mheshimiwa Didmus, tunataka polisi, afadhali ushikwe na polisi kuliko kushikwa na mtu mwenye humjui. Police station irudi hapo with immediate effect. Kuna shamba mheshimiwa, hao watu wako na hofu ya kwamba kuna wale watu wamezoea kuwatishia ikifika time ya kura. Tafadhali, bila polisi mheshimiwa, these people are in danger. Watapiga kura without, watapiga kura na ile freedom. Tunakuomba mheshimiwa, hiyo ni request, ushughulikie hiyo.
Asante.
Asante.
Asante sana. Wapi Mama Antonina ako wapi mfanya biashara hapa? Mama Antonina ako wapi? Mama Antonina panda pale asalimie. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Daima na milele.
Wananchi wa Cheptais na mheshimiwa wetu Didmus ambaye ni gavana wetu, tunakualika na tunakukaribisha na tumeshukuru sana kwa sababu tangu hakuna kiongozi ambaye amekuja kuomba kura na akasimama Kimaswa hii akiomba kura kama Asifu Didmus venye amesimama.
Hiyo gari gani hiyo? Wewe angalia gari sikuje kusumbua wananchi, gari gai kule. Wacha fungua ile pite.
Wao wanakuja wanapita tu. Hii Kimaswa imekuwa kama bafu ama taraja ambayo unafukiako ukipita ukienda. Na Kimaswa iko na kura mingi sana. Didmus, tunakuomba gavana wetu, sisi Kimaswa tunakualika na tunakubali mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu tuna viongozi kwa hii soko ambayo chukua uwaite wakuje kwako, wamama wako na vikundi ili waongeleshe na wakupee kura kwa njia inayofaa.
Asante. Haya. Asante.
Na ninaongezea kijana mwenye amesema security, tunasemekana hatuna ofisi. Kama mimea wa hii soko nilipigania nikawa na maaskari, kwa sababu hatuna ofisi peke yake, tulichukuliwa maaskari. Sasa sijui tunasaidiwaje, sijui tuko Kenya ama tuko wapi? Asanteni.
Haya, si yule mama ameongea vizuri? Wapi makofi ya mama? Wapi makofi ya mama? Wapi Chepkwemoi? Chepkwemoi? Chepkwemoi, dakika moja.
Wamama hai! Wamama hai! Tunashukuru Bwana Didmus yenye umefanya Mount Elgon.
Wewe wacha confuse mama, wewe wachana, wewe kaa hiyo sike, wewe kaa chini.
Tunashukuru kwa mkono yako. Bila wewe sisi hatunga tunaweza kuleta maiti kutoka mochari, lakini gari yako inatusaidia. Alafu ya pili, Didmus, nataka nikuombe, hii kiti ni yako. Hatutalazimishwa tena ama hatupangwingwi. Sisi wamama wa Cheptais hatupangwingwi. Tunasimama. Kwanza ulichagua timu ile mzuri. Hata Ukiniona mimi nikisimama hivi, kuna kitu yenye naweza kuniguza? Wamama msimame na tupee nani? Didmus. Ni Mungu ndiye alipanga, sio watu wengine wanakuja kujipangia hapa. Sisi tumejipanga na wewe.
Asante sana. Wapi Metusela? Chama na wapi Metusela? Haya, pea huyo Metusela.
Kimaswa hai! Kimaswa hai! Wapi furaha ya Mheshimiwa Didmus Barasa? Asanteni sana Mheshimiwa Didmus Barasa, kwa heshima kubwa. Mimi ni mwenyekiti wa wanabiashara na pia mwenyekiti wa soko ya Cheptais. Kwa miaka nyingi, miaka 13 tangu tupate ugatuzi, Kimaswa imesauliwa, hakuna maendeleo hata kidogo. Kwa hivyo nataka nikuombe Mheshimiwa Didmus, kazi ya kwanza ukiingia kama governor 2027, kumbuka watu wa Kimaswa na empower wa mama wa Kimaswa wafanye biashara kama watu wengine. Jambo la pili, mheshimiwa, wewe unapigwa vita na wale wanakaa mikutano na mashetani. Vita hii ni kama ile Ruto alipigwa, si mnakumbuka? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, piga magoti, sisi tunajua 2027 kwa sababu wananchi wako pamoja na wewe, wewe ndio gavana wetu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Didmus, mimi wanabiashara wameniomba tarehe 5 kuna mkutano kubwa ya merry go round ya wanabiashara. Wanakuomba kama hautakuwa na nafasi, tuma Mheshimiwa Jemima kuwakilishe ili pia wasikie joto yako. Na mwisho kabisa, sisi tuko na pia watoto ambao wamezaliwa na ulemavu, si ni ukweli? Ule jamaa mtalii, yeye ndiyo mwenyekiti ya walemavu Afrika mzima. Kuna programu yoyote ya walemavu hapa ameleta Bungoma County? Kuna joto yoyote tumemsikia? Kwa hivyo sisi hatupangwi. Wale ambao wanamsukuma hata hao pia watakuja kutuomba kura. Na ikiwa watakupiga vita na wewe, Mungu amekuwekea mkono. Biblia inasema yale ambayo Mungu amewekea mkono mwanadamu hawezi fanya nini?
Haya.
Mwanadamu hawezi fanya nini? Kwa hivyo sisi tunakuombea Didmus, Mungu akubariki.
Asante sana. Wapi Joshua? Mngame ako wapi? Joshua Mngame, dakika moja.
Wana Kimaswa, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina mmesikia gavana amesema naitwa Joshua Mng'ame. Na najua kila mtu ananijua hapa. Kijana ya gavana Didmus wa Mkono. Kwanza kabisa nataka nishukuru bwana gavana. Juzi wakati Cheptais Business Community walikuwa na launch their chama, mkono wako ilifika, nilikuwakilisha accordingly. Na chairman amesema hapa. Ya pili, kuna mtalii ametoka Nairobi. Wanasema amefanya kazi Nairobi. Sisi hatujui amefanya kazi gani. Aende asimame Nairobi, watu wa Nairobi wanajua kazi yake, umpigie kura huko. Sisi tunajua kazi ya bwana Didmus. Juzi nilikuwa napata wazazi wamekuja na wanafunzi wanakuja Kimilili. Nikawaambia tulieni. Tarehe 25 mwezi wa 10 Didmus atakuwa Kimaswa. Nimeona kuna wengine hapa wawili wako KMTC hapa. Najua mtafixiwa na bwana gavana. Jambo lingine, wakulima wengi sana hapa wa kahawa wanaharasiwa sana. Na wakati mtu anachimba mashamba yake ya kahawa, akonsult ofisa yoyote. Sasa mimi nataka niseme hivi, kwa sababu hakuna support yoyote, serikali haikuji kupima mashamba ya kahawa. Mkulima mwenyewe unachimba shamba yako, unalea kahawa yako, inaiva, si unauza kwa the highest bidder. Wakulima wanataka bei nzuri. Sasa kama society haipeni bei nzuri, kwa nini tupeleke huko? Mimi nawaambia hivi wananchi wa Kimaswa na wa Cheptais, tupande kahawa, tusikate kahawa, lakini tutauzia mtu ambaye anatupatia bei nzuri, bei nzuri.
Asante.
Ya mwisho, mimi nasikia nikitembea huku ndani ndani, walishaamua governor kitambo, walishaamua president kitambo, wamesema two term. Governor pia wamesema wewe two term. Governor wetu ni fire si fire? Ni fire si fire? Anakaa fire si fire? Wapi tumpatie baraka, tumpatie baraka, tumpatie baraka, tumpatie baraka, tumpatie baraka. Asante sana bwana Didmus.
Haya.
Nakushukuru sana.
Niko hapa. Wapi huyu ndugu, pandisha yeye hapa. Pandisha yeye hapa. Mimi niko na wafuasi kutoka kila sehemu. Pandisha yeye hapa. Pandisha yeye hapo.
Bas. Bas, namna hiyo. Bas, yeye ni mfupi haonekani juu. Haya.
Wananchi wa Cheptais hoye! Didmus Barasa wapi? Mimi ni mtu naishi na ulemavu, Bwana Didmus. Na katika utafiti yenye tumefanya, kitu unapewa asubuhi. Na sababu ndio hii. We jamani, mlemavu mwenzetu. Lakini hata kuletea mlemavu mwenzake bakora kutoka Nairobi alishindwa. Pili, Mheshimiwa Gavana, mimi ndio MCA nitafanya na wewe kazi 2027. Hao wananchi walishaamua kitambo. Wale wengine wako wananisindikisha tu. Tatu, Mheshimiwa Gavana, mimi sinanga mengi, yangu tu ni point. Niko na walemavu pia wamekuja hapa, wanatamani kukushika mkono, lakini kwa sababu ya umati wa watu, wana vikundi na wanahitaji pia support kama vile wamama wanapewa na vijana na watu wengine.
Nitashikana na wao. Asante. Asante sana.
Asante, ni mafupi tu haya, tutaonana mali.
Thank you very much.
Naitwa Timona Cheseba, na pia kuna walemavu kwa kaunti huko, ni viongozi wenye wanasimama viti walinituma kwamba wanaomba appointment wakuje wakutane na wewe tufanye kazi pamoja.
Asante kabisa. Haya, wewe ndugu wewe. Huyu ndugu ako na suti mzuri kabisa hapa. Apande pale. Amenyoa Jordan. Pande pale, bas. Panda hapa dakika mbili, bas. Patia dakika mbili.
Sasa nataka kusema kwamba Mheshimiwa Didmus Barasa, hii ni dalili nzuri na ni dalili ya wewe kuwa gavana, ama namna gani? Didmus Barasa gavana 20. Nataka kusema kwamba Didmus Barasa akishikana na rais kwa muhula ya pili, bila shaka sisi tutakula. Jambo langu la pili, mheshimiwa, ni kwamba hii wamama wamefanya kazi. Ukiangalia hapa, hawa mama waliumia, ndio watu wakatoka, ndio mimi nikatoka, ndio wewe ukatoka. Nikiangalia pale chini naona Wetangula, ninaona team, alafu hiyo tunatazamia 2032 huko. Nyinyi mnataka team ama mnataka Wetangula Moses? Nasema huko huko mbele,
Uko mbele wapi?
yule mtu ambaye sisi tunataka, yule mtu ambaye tunataka ni mheshimiwa 332 huko, Bwana Moses Masika Wetangula. Lakini hii, hebu kidogo naingiza point yangu, naingiza point. Haya, asante, asante basi. Wacha nimalize namna hii, wacha nimalize namna hii.
Hiyo.
Mimi kura yangu ni Didmus Barasa. Ndio nilikuwa nasema mambo ya team atoke, na sisi tunasonga mbele.
Haya.
Asanteni.
Tuko hapa na Momo Chito, panda pale. Dakika moja.
Watu wa Cheptais mjamboni, biikab Cheptais wachamune, Muriana, Ibakiro. Mimi naitwa Mrs. Jenny Cheperenge Chepkorom, mama Jito mwenyewe. Nataka niwaulize watu wa Cheptais, mnasema Didmus anatosha atoshi? Didmus anatosha atoshi? Maana ni kijana wetu amezaliwa hapa Bungoma, amefanya kazi hapa Bungoma. Nyinyi mmekuja kuendorse Didmus, mmekuja kuendorse Didmus. Hiyo ni ng'otume, hiyo ni Didmus, hiyo ni Asai. Oh, hiyo ni ng'otume, hiyo ni Cheptais, hiyo ni Asai. Oh, hiyo ni kulane, hiyo ni kulawai, hiyo ni Asai. Oh, hiyo ni kulane, hiyo ni kulawai, hiyo ni Asai. Oh, hiyo ni Didmus, hiyo ni gavana, hiyo ni Asai. Oh,
Asante. Director, wewe dakika moja alafu tufunge. Nimeona hiyo mama imefika wakati ya kwenda kupigia lunch na kuunda vitu vingine.
Aya, imeenda, imeenda. Nyasaye linda Didmus, Nyasaye linda Didmus, missionary nabola lecha, anyola titi wikhale. Nyasaye linda Ruto, Nyasaye linda Ruto, Gachagua nabola lecha, anyola Ruto wikhale. Mnawekea Mheshimiwa Didmus mkono. Wapi mkono wa Mheshimiwa Didmus? Mheshimiwa Didmus, kwa kauli moja watu Kimaswa wamesema wewe ndio gavana wa 2027 na Mungu wa amani akubariki sana.
Haya. Wacha huyu Kansela Linet atumalizie na dakika moja. Ongea Kisabauti.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Susan Chepkoske Ndiema almaarufu Boyet. Nataka niwaambie kwamba pokeeni salamu za Kaptama, pokeeni salamu za Kapsokwony, pokeeni salamu za Kopsiro. Nyinyi mnasemaje? Wanasema ya kwamba Didmus ni anatosha na yeye ana mtoto wetu wa nyumbani. Wamama, naomba tubebe kwa leso direct mpaka Ikulu. Vijana bebe kwa mabega direct mpaka Ikulu. Yeye ni super power. Wanasema ya kwamba yeye ni super power. Huko anasema yeye ni super power.
Haya. Wewe kijana panda hapo dakika moja. Dakika moja, baada dakika moja. Nasikia ananiambia ati yeye ndio meya ya hapa.
Oe! Oe! Kila mtafanya hivi. Didmus power! Didmus fire! Didmus fire! Sisi Didmus nataka tukuambie. Mimi naitwa Wambe wa Mkota, mimi ndio mtetezi wa wanyonge wote. Na kwa sababu wewe ni kiongozi wa wanyonge, mimi niko hapa. Mimi nataka nikuanzie nikisema hivi. Ndugu yako Silas Cheren ametuma salama akisema yeye amesimama na wewe mpaka mwisho. Kitu ya pili, Bwana Didmus, sisi tukishaamua haturudi nyuma. Wanyonge, muko? Wangapi wanasema Didmus mbele? Wangapi wanasema Didmus mbele? Bwana Didmus, mimi kama mtetezi wa wanyonge niko na request moja. Sisi tuko na soko hapa Cheptais. Wale watu wanakuja kufanya soko Cheptais hapa wanatoka Kimilili. Wale watu wa kusukuma mkokoteni wanatoka Kimilili. Kwa niaba ya vijana wa Jobless, vijana wa Jobless muko? Vijana wa Jobless muko? Bwana Didmus, naomba kwamba uanulie mkokoteni 5. Ikifika siku ya soko au pia wanasukuma na wanapata kitu ya kuwasaidia. Aya, wangapi wanasema Didmus ndani?
Asante sana.
Wangapi wanasema Didmus ndani?
Haya.
Sana sana.
Yuko mtu tumeacha nje. Nani mwenye wanataka aongee? Wanataka huyo? Haya, panda hapo. Panda hapo. Dakika mbili.
Bas, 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 bas. Kimaswa oye! Kimaswa oye! Didmus oye! Mheshimiwa, tunashukuru sana. Tunashukuru sana umekuja kututembelea hapa Kimaswa. Hii ni historia kubwa sana. Hakuna gavana wa Bungoma mwenye amewahi kuja kuomba kura hapa Kimaswa. Na sisi tunapenda kusema hivi, tumeshukuru sana. Sawa sawa. Sasa niko na request, mimi natoka hapa Kimaswa. Hata majamaa wote wameongea hapa, the reason why wameninsist ni kwa sababu mimi ni wa hapa.
Haya, wewe ongea bwana. Boss, tumekupea.
Nataka tuko na project ya vijana na tunapenda sana mgeni akikuja nyumbani lazima mwenyeji anafurahia. Tunaomba tutusaidie, utusupport. Tuko na tents, tuko na tents tunataka kununua hapa Kimaswa mzima hakuna tents ya vijana, na hiyo ndo mradi yetu.
Tusaidie na nini? Haya. Sawa.
Tungependa utusaidie sana mheshimiwa.
Okay. Tufungie hapo, si ndio?
Asante.
Tufungie hapo. Twende biashara nyingine. Huyo mwanafunzi akuja aingie kwa gari yangu hapa ndani, maneno yake na mazana nayo. Sasa si tumekubaliana kwamba mniunge mkono? Mtaniunga mkono? Nione wale wa kuniunga mkono. Wale wa kuniunga mkono, wale. Wewe. Wewe ngojea kwanza.
Ya, pia tumekubaliana hapa, pia tumekubaliana kwamba polisi hawa kabla tukifanya mazungumzo ya kuweka pale police station, polisi hawa gari yao wakuwa wanaweka hapo ndio wakamate wahalifu ya kuhangaisha wananchi hapa. Siko namna hiyo? Sio ni kazi ya polisi kuweka usalama. So mimi sasa nashukuru sana kwa makaribisho. Sasa ile ambayo imebaki si ile maneno yetu hiyo. Walafu tuende nyumbani. Si tuende pale kwa maneno hiyo, si ndio? Haya, mnifuate twende.
Gavana Bungoma 2027.
Enda tu, enda tu, enda tu, simame, enda tu.
Gavana Bungoma 2027.
Enda tu, pole pole, enda tu, simame, enda tu, enda, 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 enda.
Iwewe Titi. Titi. Iwewe Titi. Kaso. Iwewe Didmus. Kichome achek Didmus bwana Kapkugo. Iwewe Didmus. Yani we kotab sabin. Kechome Didmus akakele 2027 kikochi ng'echeret. Governor. Didmus ko muren kipng'ebeb. Didmus ko Iwewe Titi. Kaso. Iwewe Didmus. Kichome achek Didmus bwana Kapkugo. Iwewe Didmus. Yani we kotab sabin. Kechome Didmus akakele 2027 kikochi ng'echeret. Governor. Didmus ko muren kipng'ebeb. Didmus ko muren kipng'ebeb. Didmus ko muren kerbesen. Kaso. Didmus ko muren kerbesen. Didmus ko muren mararma. Didmus ko muren mararma. Didmus makimwoe kiptogolde. Fire. Didmus makimwoe kiptogolde. Titi. Kichome achek Didmus. Kichome Emmanuel. Kichome achek Didmus. Kale murenet iso nebo lem. Kichome achek Barasa. Kikure nekile Arap Koech. Kichome achek Barasa. Gavana Bungoma 2027. Bungoma hoye! Gavana Bungoma 2027. Nimo Fire 2027. Iwewe Didi. Woo! Iwewe Didi. Iwewe Didmus. Iwewe Didmus. Yani we murene nenyi kwae kasit bwana. Akwae boisiet mararma. Arap Koech. Titi. Kiker kong bunikab William. Yo. Kiker kong bunikab William. Yo. Kikerekei bunikab William. Kikerekei bunikab William. Kaso. Kimange bunikab William. Kikas macho bwana. Kimange bunikab William. Kali. Kitonona William akoi let. Fire. Kitonona William akoi let. Kikure Barasa iso. Kichome achek Didmus. Kichome achek Didmus. Kichome achek Barasa. Kichome achek Barasa. Gavana Bungoma 2027.
Didmus Barasa. Chamin kapkuko. Winye ornyo. Ker tai. Mekus kong. Boros kitonon ak biikab Sabot. Atkinye kingelen keon eng forest. Kaso. Kitonon ak biikab Sabot Barasa. Yes. Atkinye kingelen keon